Yes, ni kwanza hapo unajua amesema mchezaji watakayemhitaji. Mimi si labda pengine ukinisaidia kidogo.
Nimeona kuna mawili ambayo watu wanazungumza. Kuna wanaotania, lakini taarifa ya afisa habari ambayo ameainisha yale mambo 10 yale vizuri kabisa. Yeye ameweka kwamba ambaye atapendezwa naye
Ambaye atapendezwa naye nani? Mimi swali langu
CPA.
Atapendezwa naye, maana yake huyu
kwa CPA atakayependezwa, yani mchezaji atakayemvutia CPA ndo atasajiliwa.
Yes.
Sasa yani ikisha kuwa kwenye mrengo wa namna hiyo, na hiyo mimi ndo question mark yangu niliyokuwa nayo.
tutarudi kule, tutarudi kule kule
Yani ukitazama kama CPA atakuwa anasajili mchezaji aliyevutiwa naye yeye binafsi, hilo linaweza likawa tatizo. Sio kama unanielewa. Lakini pia kama CPA atasajili mchezaji ambaye
Au umesahau kuongeza atakayependezwa na mashabiki.
hapo hapo.
Amesema kila mwaka atasajili mchezaji mmoja atakayependezwa.
narudi tena hapo kwamba
Sasa hii atakayependezwa haijatimia.
haya sasa
Atakayependezwa na mashabiki. Au
sawa.
Nadhani hiyo
Narudi tena hapo pia Majengo kwamba kama atasajili mchezaji ambaye atapendezwa naye yeye mwenyewe binafsi CPA, hilo ni tatizo.
naam.
Kama atasajili mchezaji ambaye atapendezwa au atawavutia mashabiki, hilo pia ni tatizo lingine. Sio, unanielewa? Kwa sababu at the end of time tunahitaji technical bench ndio iseme inamhitaji nani, kwa sababu wenyewe ndo wana picha kamili ya namna ambavyo wanataka kuijenga timu yao, mbinu zao zinamhitaji nani, sio, nielewa? Kwa maana kwamba najua mimi nahitaji mchezaji ambaye ana uwezo huu kwa sababu utaenda complement kwenye mbinu mimi ambazo naweza kuzitumia, sio, nielewa? Leo hii wewe unaweza ukasema kwamba labda mimi namtaka au mashabiki wakasema, au tuseme kwa maana kwamba mwekezaji huyo mwenyewe mzabuni akasema mimi navutiwa na Pacome Zouzoua kwa sababu ni mchezaji mzuri, naenda kumsajili Pacome, lakini kumbe mwalimu hahitaji mchezaji mwenye kariba ya aina hiyo. Mwalimu anataka mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, labda ni pasa mzuri, ana uwezo wa kugusa mpira one touch, two touch, ameachia mpira, anakaa kwenye eneo kwa aina ambavyo anataka timu yake icheze. Wewe unaletea mchezaji ambaye anacheza na wanao, anataka dribble mita 5, 6, 8 ndo aachie mpira. Huyu hawezi kumpatia kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye mfumo wake, sio, unaelewa? Kwa hiyo inaweza ikaleta mkanganyiko, aidha mwalimu abadilishe aina mbinu anazotumia kuadapt kwenye style ya mchezaji, ama huyo mchezaji aje awe mzigo akiwa kwenye timu, sio, unaelewa? Kwa hiyo kusajili mchezaji kwa mwaka sio jambo baya, lakini nadhani kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wakubaliane na huyu kwa maana kwamba tunasema wakubaliane na huyu Mr. Rwegasira kwamba awe tayari kusajili mchezaji, lakini iwe ni kwa recommendation ya mwalimu na kile ambacho kinahitajika, kwamba mwalimu aseme mimi nahitaji mchezaji mwenye sifa hizi, halafu wenyewe waangalie ni mchezaji gani mwenye sifa hizo ambazo ni bora, anaweza akaja Simba akawa elevate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hicho ndio ambacho nakiona, lakini wakianza kusema tu kwamba anasajili ambavyo yeye atajisikia akivutiwa, kwa sababu kwenye swala la kuvutiwa na kumpenda wakati mwingine, kwa mfano mimi naweza nikakwambia mimi ni mpenzi wa klabu ya soka ya Arsenal, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa navutiwa nao, kwa mfano mchezaji ambaye alinishawishi sana mimi nikaanza kuipenda zaidi Arsenal, kuna Thierry Henry alikuwa anafanya vizuri, lakini mimi nilikuwa nampenda Edu ambaye alikuja kuwa technical director wa Arsenal baadaye, sio, elewa, I don't know, sio kama alikuwa mchezaji bora kiasi hicho, na most of the time wakati mimi naanza kutazama mpira kidogo, zile kumbukumbu chache nilikuwa namuona mara nyingi akiwa anatoka benchi na jezi yake nambari 15 mgongoni, nadhani ilikuwa nadhani kwa nambari 17 kitu kama hicho, sababu 15 alikuwa anavaa Ray Parlour.
na Brazil 17, 17.
Nafikiri ilikuwa ni 17. Nilikuwa namuona tu, lakini nilikuwa tunapenda yani ile morphology yake na umbile kubwa, akija dominant unamuona yani hana unyonge, nilikuwa navutia na kile, sijui unanielewa. Lakini in terms of kwenye mahitaji ya kikosi, sio mchezaji ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa yani ile ni mhimili wa timu. Kwa hiyo mtu anaweza kumsajili mchezaji kwa sababu anavutiwa naye, au kitu kingine. Kwa mfano pia mimi nimewahi kuvutiwa na Nicklas Bendtner. Unaona Nicklas Bendtner, yes, na pia ni mtu ambaye alikuwa anajiamini, unajua yani ile tu, lakini hakuwa mchezaji bora kihivyo.
Kwa sababu ile aura yake
Kwa hiyo ukisema mtu asajili mchezaji kwa sababu anavutiwa naye, kuna mengi.
Na kwa.